Mjumbe wa Marekani katika Umoja wa Mataifa amesema Israel lazima ishughulikie kwa haraka kwani hali ni mbaya huko Gaza na kwamba hatua za serikali ya Israel kupunguza utoaji wa misaada zitazidisha mateso huko Gaza. Ingawa ilitabiriwa miezi kadhaa iliyopita hali kuwa mbaya katika eneo hilo, bado haijashughulikiwa. Balozi wa Marekani Linda Thomas ameliambia Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa kuwa hali ni mbaya na itazidi kuzorota ikiwa hatua za ziada hazitachukuliwa. Linda ametoa wito kwa Israel kuchukua hatua za haraka na ikumbuke kwamba zaidi ya watu 41,000 wameuawa katika shambulio la mwaka mzima Israel huko Gaza ambalo limeharibu mfumo wa huduma za afya na kusababisha mzozo wa kibinadamu kwa Wapalestina milioni 1.9 waliokimbia makazi yao. Linda Thomas pia amesema Marekani ina wasiwasi mkubwa na rasimu ya sheria ya Israel ambayo imetangaza shirika la Umoja Mataifa la wakimbizi wa Kipalestina na wakala mkuu wa Umoja Mataifa huko Gaza, shirika la kigaidi la kuzuia kufanya kazi nchini Israel. Endelea kufuatilia Daily News Digital kwa habari zaidi. Jina langu ni Shununa Haji.